Shida nini?
Kwanza mjumbe, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunipa fursa ya kuongea. Kilichonileta hapa mjumbe, mimi shida kubwa ni huyu mwanamke. Mwanamke asikii, mwanamke jeuri, mwanamke ana vurugu huyu mjumbe. Mimi nakwambia kama unavyonielewa, kama unavyojua maisha yetu. Mimi soma ule, nimeshia darasa la pili mjumbe. Sijaajiriwa serikalini wala sipewi hata mikopo. Haiwezekani mimi natoka nyumbani asubuhi naenda kubeba zege, narudi kiuno kinaniuma, mwili mzima unaniuma. Nifike mjumbe, mimi nianze kupika. Mimi nianze kufua nguo zangu za kuvaa asubuhi.
Hivi ngoja kwanza hivi ngoja niulize maswali tu mafupi. Hivi nyie vijana sasa hivi kweli mtaweza kuvumiliana hii? Haya wewe naye wewe, haya nishamsikiza mumeo. Haya wewe shida kitu gani? Kiguna njia utulie kwako.
Ina maana mimi sina dumu.
Unao.
Sina rafiki.
Unao.
Nashindaje kwenda kwa sababu yake yeye? Mbona yeye anaondoka nyumbani ninapokuambia kazi ya kujenga. Anaondoka kujenga siku hizo au wiki.
Nyie huyu.
Kujenga gani huko siku zote hizo?
Sasa mimi naenda kutafuta hela, narudi wewe. Wewe unataka tukae ndani tuangalie kama picha pale, wewe utakula nini?
Hebu kelele. Hivi mjumbe, kama anaweza kwenda kubeba matofali inchi 15 sijui 5 sijui ngapi, anashindwaje kwenda kuchukua ndoo ya maji kupeleka bafuni?
Umeona maneno?
Kwa hiyo atakuniambia huyu mpaka maji kuoga akuwekewe akuwekee, si ndio? Nyie hawa. Sasa sikizeni kwa kitu kimoja. Hivi vitu vingine unajua vitu vidogo tu hivi vya kukaa mke na mume, umeona, vya kuongea kwa nyumbani. Sio mpaka wajumbe, kisa mmesikia wajumbe sisi hivi tumeingizwa katika tasnia ya serikali tunalipwa mshahara mzuri. Basi hamtaki hata ile tukae bure. Lazima mtulete vishtaka. Siku tena tukaangusha vijiko huko, kaangusha chupa ya chai, basi mje hapa mshtakiane. Shida nini hivi vijana? Hivi vitu vingine vya kawaida katika ndoa. Sometimes hata vijiko vikikaa kwenye kabati vinagongana gongana. Sisi mbusenyewe binadamu. Sisi mbusenyewe binadamu. Ni kugongana kawaida. Umeelewa? Kugongana nyinyi binadamu kawaida, mnagongana gongana sana. Mitaani huko tunagongana, umeelewa? Kwa hiyo ni kawaida, hata vijiko kugongana gongana kawaida. Umeelewa? Mimi hapa mnavyoniona nimekaa katika ndoa. Ndoa sasa hivi takriban miaka 30 40 huko. Inaelekea kama 60 60 huko 20 20. Umeelewa? Hiyo miaka yote nimekaa mwenzenu kisa busara. Nilikuwa na busara na mke wangu. Umeelewa? Mke wangu nimemvumilia masuala haya na haya, ananiunguzia chai sawa, nakubaliana nayo. Vitu vidogo tu nenda gengeni huko anakaa masaa kibao. Umeona? Manji naye anamuongeza kilo ya unga. Umeona? Akienda gengeni huko kwenda kununua nyanya pia vile vile anaongeza vitunguu. Saa nyingine kitunguu hata sijataka. Sina kitunguu. Vitunguu vinakujaga tu bahati mbaya. Lakini navumilia vitu vidogo tu hivyo. Lakini ninachofanya nyinyi hapo kuvumiliana. Vitu vingine hivi mnavumiliana. Sio kisa sisi wajumbe tunalipwa basi kila siku mnatuletea makesi. Wewe sio mkeo kidogo kaangusha chupa ya chai unamleta. Kisa unanunua wewe. Tunaelewana lakini jamaa kina baba.
Kwanza natamba hapa tujue hilo kitu. Mimi natamba hapa. Mikogo yangu yote ni hapa. Namsukuma hivi ni hapa. Na hii ndio nafasi nilopata, siwezi kaichezea. Namsukuma hivi hapa. Mimi napigwa makofi kama mwanamke. Napigwa mimi.
Haya nawe kitu kisa cha kupiga mumeo kama hivi.
Huyu mwanamke bondia.
Kama yeye ananipiga mimi nashindwaje kumpiga? Yeye ana mikono mimi na mikono, karusha na rusha.
Sasa bwana nisikilizeni kwa makini vijana, nisikilizeni. Wewe kijana tulia. Jamani tulieni nyinyi.
Mama, mimi safari ndio imeanza hivyo.
Haya wapi nawe saa hizi kuna njia?
Ngomani naenda. Wewe unajua kwamba shughuli ndio imewadia hivyo.
Aha, ndio ile shughuli unaniambia. Hivyo ndio imewadia.
Ndio hivyo. Ndio naenda hivyo.
Ah. Basi mimi hapo mke wangu nitakutumia bukujero hapo nauli ya kurudia, si ndio?
Mbona jisikia hata aibu. Kwani mimi nitumie 1500 basi nikupe wewe 1500 hiyo uende na kurudi.
Umemona hizo sasa ndo zenyewe. Uone pela mimi unawazimu. Shika dabu yako. Umenisikia? Sasa ngoja hapa kidogo na kuna masuala ya kiofisi nayamalizia. Sasa basi ngoja naye mbona unagubu kama ndugu wa mume lakini
Ah, fanya haraka bwana, mimi nachelewa mwenzio. Ah, kule inabidi niende nikakae sana kwa sababu kwenye nachelewa.
unaenda kukaa?
Ndio.
Kwani wewe umesema unaenda kucheza ngoma? Kucheza ngoma unaenda unasimama unacheza cheza tu, kesho yake asubuhi unarudi hapa nyumbani.
Sasa mume wangu sikia kwambie, kule naenda kukaa wiki hii moja. Sawa? Leo Jumatatu, Ijumanne, Ijumatano, Alhamisi, Ijumaa, Ijumamosi kigodoro.
Haya.
Ijumapili tutamtoa mwali, Ijumatatu na Ijumanne tutamalizia shughuli na kufanya usafi.
Huyu kalogwa nini? Yaani siku zote hizo unaondoka kae huko. Siku 9 hizo. Wewe umelogwa nini? Hapa hakuna cha siku 9 wala nini? Kama unaondoka unarudi kesho. Unauma unazimu nini?
Sasa mume wangu, mimi naenda kwenye shughuli.
Nini?
Unaweza kuongea siku tisa, siku tisa nyingi hizo.
Wewe shika dabu yako. Jisemea huu nimekuoa umenioa.
Yaani ushaanza kazi gubu gubu. Aya sana pesa.
Hivi mizani nyinyi mshagombana tayari, mshakwazana. Naona huyo kijana macho mekundu sio kana mzee ukaenda kumbomoa bichwa bure akala, matokeo yake hapa kapata kigonjwa cha kinene. Tunaelewana? Mimi hapa nafanya kitu kimoja, nikiwa kama mjumbe, sawa? Ambaye sasa siku hizi mimi sinalipwa, mimi nalipwa siku hizi. Umeona? Kwa hiyo siku hizi tumeruhusiwa vitu vingi. Misali mshahara unaingia, mimi huyu nitachukua majukumu ya kukaa naye. Wiki tu nitakaa naye wiki, ila bado ukaenda na huko hasira zako zikipungua, unakuja tena unamchukua mkeo.
Umesemaje?
Akae wiki moja huyu, mimi sasa hivi nalipwa na serikali. Wajumbe tunalipwa. Huyu kama akitulia, atakula vizuri, atatulia tu, hamna. Hamna shida.
Wewe mwanaume hebu usinichanganye.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unalipwa, ina maana unataka kuchukua na mke wangu mimi abaki kwako wewe.
Jamani, mjumbe mtaenda kugombana huko, mtakuja kuuana, mrudi tena hapa. Ili ni swali iwe sawa, huyu abaki, si ndio mama?
Kabisa.
Takubali.
Ah, habari za sitaki.
Abaki mwenyewe.
Sitaki kabisa, mimi ndo siendi na nimegairi safari. Ah, hizo habari ambazo unazoleta mimi sizitaki kuzisikia.
Wewe vipi?
Mjumbe, mjumbe.
Ole wako.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Mkae vizuri, muishi vizuri.
Kazi yako ujumbe nimeipenda.
Muishi vizuri, sawa?
Haina shida, mimi na mke wangu tuko sawa tu. Wala hatuna tatizo. Twende mama, twende mama, twende.
Nani wewe kijana?
Wewe bwana tulia bwana, kofia kama kwa mboga. Twende, twende mama. Badala usuluhishe kesi unataka haki za watu walale kwako. Muone kwanza. Mipua mikubwa utafikiri unapumulia gesi.
Haya baba, salimia.